Hussein kwa tunavyomfahamu ni kijana ambaye kuwa kalelewa katika mazingira ya maadili mazuri tu, kwanza ya tabia zetu, naweza nikazungumza hivyo Wazanzibari, kwa sababu tuna malezi yetu tunayolelewa, na kwa sababu mzee Ali Hassan Mwinyi kalelewa kakulia Zanzibar, kawa rais wa Zanzibar, kwa hivyo hata watoto wake kawalea katika maadili ya Kizanzibari, lakini sio maadili ya Kizanzibari tu, lakini maadili ya Kitanzania. Lakini kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi wa juu, watoto wake waliwajenga katika hikma ambayo kuwa wakati wowote unaweza ukaamini kwamba huyu mtoto unaweza ukampa nafasi ambayo kuwa kama tunavyojua kwamba mtu akiwa shehe mara nyingi na mtoto wake anamsomesha ili na yeye aje akamate nafasi ya ushehe bila kuwa na wasiwasi.
Mwinyi amekuwa akitajwa tajwa kwa muda mrefu. Kwa nini fikra zilikuwa hawezi kupata urais kwa sababu ni mtoto wa rais?
Katika suala la uraisi au la uongozi kunakuwa na fitina zake, na hasa yule ambaye kuwa anaonekana ana sura njema au ana nyota njema ya kuweza kukamata nafasi hiyo, na kwa wale ambao kuwa hawapendelei hivyo, kwa hivyo wanaweza wakaleta yani lugha nyingi tu kuwakatisha watu tamaa kwamba huyu hastahiki kuwa rais. Lakini kwa ilivyo na Mungu alichokileta na mchakato ulivyokuwa, kwa kweli naweza nikasema Hussein Ali Hassan Mwinyi kaingia katika nafasi hii kwa jitihada binafsi, lakini na sifa ambazo kwa nistahiki, kwa sababu CCM walikuwa wana sifa zao karibu 12 walikuwa wanazizungumza kwamba ili uweze kuwa mgombea lazima uendane na sifa hizo. Moja, kuhakikisha vipi utalinda muungano, vipi utalinda mapinduzi, vipi utakuwa mwadilifu, vipi utawaunganisha watu. Ni sifa nyingi kwa kuzitaja moja baada ya moja, lakini kiukweli inaelekea kwamba kwa mujibu wa idadi ya kura alizopata Mheshimiwa Hussein amekidhi vigezo CCM alivyokuwa wakivitaka, na ndio kashtukia akapata karibu asilimia sijui 76 kama hivyo. Na yeye urais hakuna kipengele kwamba katika vile vipengele karibu 12 vinavyozungumzwa havikuelezwa kwamba ikiwa wewe babako alikuwa rais wewe hustahiki kwa mgombea.
Tukimwangalia Hussein Ali Hassan Mwinyi, anaweza kweli kuvaa viatu vya Dr. Shein?
Anaweza, na ndio sababu akachaguliwa, na bila shaka vitamfaa vizuri sana, na tunaamini kwamba kutokana na kwamba amelelewa katika misingi ya kiuongozi, lakini ni kijana ukilinganisha na Rais Shein ambaye kuwa anajua kwamba sasa hivi katika dunia tufanye nini ili Zanzibar iweze kupiga hatua zaidi.